Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri katika Mashariki ya Kati na hasa huko katika ukanda wa Gaza. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi. Wapalestina wanaoishi ukanda wa Gaza wamepinga na kugoma kabisa kuondoka eneo hilo, kupinga kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump aliyewataka Wapalestina wanaoishi eneo hilo kuondoka mara moja kupisha kusafisha eneo hilo ambalo limekuwa na vifusi vingi kufuatia vita vilivyorindima kwa zaidi ya miezi 15 kati ya jeshi la Israel IDF na wanamgambo wa Hamas. Kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas na kundi la wanamgambo wa Hamas wameahidi kukaidi pendekezo la Donald Trump la kuwataka Wapalestina kuondoka eneo la Gaza kupisha ujenzi mpya wa eneo hilo litakalochukua miaka mingi kukamilika kwake, ambapo wamesema kuwa jambo hilo halitawezekana. Hata hivyo, mapendekezo hayo ya Donald Trump yamepingwa na jumuiya ya nchi za Kiarabu, akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi, ambaye amesema uamuzi wao wa kupinga kuhamishwa kwa Wapalestina huko Gaza ni thabiti na hautobadilika. Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumapili alisema eneo la ukanda wa Gaza limeharibiwa vibaya na maeneo mengi ya nchi hiyo yamekuwa kama magofu. Hivyo ametoa wito kwa nchi kadhaa za Kiarabu kuwaruhusu raia wa Kipalestina kwenda kuishi katika maeneo hayo huku wakisubiri kujengwa upya kwa eneo la Gaza, ujenzi utakaotumia zaidi ya miaka 10. Ni eneo la ubomoaji ambalo karibu kila siku hubomolewa na watu wamekufa huko. Kwa hiyo ni bora hata nijihusishe na baadhi ya mataifa ya Kiarabu na kujenga nyumba katika eneo tofauti ambapo wanaweza kuishi kwa amani, alisema Donald Trump. Hata hivyo, baadhi ya watu wamesema kuwa anachokitaka Donald Trump ni mpango wa kuwaondosha Wapalestina katika maeneo yao ili Israel iendelee kuteka maeneo zaidi katika ukanda huo, jambo ambalo halitawezekana. Na mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri katika ukanda wa Gaza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi.